Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together 9? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Mama Dangote baada ya Mama Dangote bwana kuwa ameposti picha za Diamond Platnumz akiwa na NJ, wakiwa wamependeza kabisa. Watu wanasema kwamba hongera kwa Tanasha Donna Oketch kwa sababu alijua kutoa photocopy. Wengine wanaenda mbali zaidi wanasema kwamba Wakenya wote waga tuna photocopy machine kwenye matumbo yetu. Naona bwana, wengine wanaenda mbali zaidi wanasema kwamba Wakenya hatunaga mambo ya kuchiti, ndio maana tunatoa vitu vilivyoenda shule. Lakini wale ambao kazi yao ni kuchitichiti wanaume zao, ndio maana wanatoa watoto ambao hata wafanani na waume zao. So Mama Dangote kaweza kuposti hizo picha katika muonekano huo mzuri, alafu akaandika tu pacha, katagi kwamba mapacha, katagi pale Diamond, akamtagi pia na Nasibu Junior. Huyu akaja akasema kwamba Diamond mwenyewe mnasemaga ni mbaya, lakini ni Jay aliyefanana naye mnamuita handsome. Lazima NJ kuna kitu cha ziada alichofanana na mama yake ambacho Diamond Platnumz hana. Like macho ya NJ ni mazuri sana, ni ya mama yake hayo na sio ya Chibu. Huyu akaja akasema jicho la NJ mashallah warai. Mimi jicho lake tu hulipenda sana. Yakaja akasema ni kweli kabisa macho ya mama yake, lakini huyo mtoto kafanana na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba Dylan pia jamani ni mjukuu wenu eti eh? Huyu akaja akasema kwamba Billnass yale mzigo alafu mtoto asingiziwe Chibu kweli. Kwa sababu kwamba mapacha Simba na toto lake. Kwa sababu kwamba hapo Tanasha Donna Oketch hakutumia nguvu hata kidogo, damu ya Mondi kabisa hiyo. Da, mwingine pia akaja akasema DNA haihitajiki. Mwingine akaja akasema Kenyan did not come to play photocopy. Mwingine akaja akasema yani huyu na Tiffah, yeah, kweli hao wajukuu zako Mama Chibu. Akaja akasema ni pacha hadi kucha za mikononi. Mwingine akaja akasema yes he is yours, kwamba he is your for real. Others like Hamasaki. Anasema she lied on you. Diamond Platnumz, Zari Kids are for real. Mwingine pia akaja akasema kwamba at least tuko na Simba wetu wa Kenya. Mwingine pia akaja akasema Kenya ni hoye. Akaja akasema Zari hapendi mkimsifu NJ. Kwamba bwana Zari hapendi watu wakimsifu NJ. Kwa sababu kwamba hii ndo copyright sasa. Kwa sababu kwamba Nasibu ndio Diamond wetu wa Kenya. Kwa sababu kwamba huyo mtoto ana jicho la hatari. Kwa sababu kwamba hao vipi tena, mbona ishara hizo? Mwingine akaja akasema kwamba this another boy that you didn't have Mama Dangote, appreciate him, love him. Mwingine pia akaja akasema kwamba Simba mtupu. Kwa sababu kwamba asa Amani Mama Dangote unaongea na huyo mtoto kwa lugha gani? Eti yetu Mama Dangote anaongea na huyo mtoto kwa lugha gani? Maana wewe unaongea lugha moja tu kambuzi. Mwingine pia akaja akasema yani hatari kaufanana sana ise. Kwa sababu kwamba kumbe Nasibu na wewe unavaga kipini. Umeniangusha sana. Mbona bila kipini sisi tunakuelewa tu. Mwambie avue bwana hicho Mama Dangote. Hii ni kwa wale kina Temboni. Mwingine pia akaja akasema kumbe Nasibu akamerudia comment. Kwa sababu kwamba kiukweli hapo jamani hakuna ubishi, maana hata huulize mtoto kafanana na babake. Mwingine pia akaja akasema kwamba as Kenyan hatubandiki watoto. So hii hapa anasema Wakenya bwana siku zote ni marufuku kubandika watoto, kwa sababu kwamba son like father like son. Mwingine akaja akasema Tom kaka na pacha wako mtoto wa Mama Dangote. Mwingine pia akaja akasema kwamba sio Wakenya wote, sema nini Wajaruo sisi ni wa moto wa kuotea mbali. So wameanza kujibagua tena wenyewe kwa wenyewe, wanasema sio Wakenya wote wanatoaga kopi, bali ni Wajaruo tu. Mwingine akaja akasema kwamba Diamond mtupu hadi raha, kwa sababu kwamba yani haka katom kaka Tanasha alijua kuzaa copy na paste.
Kwa saa kwamba mashallah, kwa saa kwamba pacha kabisa, haina DNA, haina haja DNA, Kenya mmetuweza. Mwingine pia akaja akasema so kwa hivyo nikunywe maji nimeosha nayo nywele zangu au nikujibu ni sijui maana gani huyo. Akaja akasema at least hawa watoto wanaorukaruka nao sio wa kwake, sio wa kwake na wala sio wa kwako. Why una complain? Anasema kwamba waache watu na maisha yao, waendelee kula bata na wewe pia endelea kuwa hapa na maumivu yako. Yakaja akasema waogope sana Wakenya, Mama Diamond wanatoaga kopi ya hatari. Yakaja akasema kwamba hakuna kuhepa. Kwa saa kwamba mtoto wa Mobeto mlimkana, kiukweli sio poa. Yakaja akasema kwamba can you leave Mobeto child out please. Kwa saa kwamba it's NJ time. Kwa saa kwamba huyu sio mtoto wa Mobeto, huyu ni mtoto wa Tanasha. Achaneni na Tanasha, achaneni na Mobeto hapa. Kwa saa kwamba mtoto wa Mobeto si ana baba yake jamani, mbona mnapenda kulazimisha mambo? Kwa saa kwamba kweli kabisa Mobeto pale aliupiga mwingi. Akaja akasema ukoo wake umejaa, ukoo wetu umejaa. Akaja akasema kwamba sema wewe, sema wewe, maana walishaambiwa ukoo umejaa bado hawajielewi. Kwa saa kwamba Kenya ni sio mchezo, si tunatoaga kopi na wala hatunaga mambo ya kusaliti kuchat. Kwa saa kwamba exactly 100% sisi ni warembo bila kujigamba. Yakaja akasema kwamba wazae wasichana sasa. Yakaja akasema roho za Mama Dangote. Yasema kwamba Diamond mwenyewe mnasemaga ni mbaya, lakini NJ aliyefanana naye mnamwita handsome. Lazima NJ kuna kitu cha ziada alichofanana na mama yake ambacho Diamond Platnumz hana. Like macho ya NJ ni mazuri, ni ya mama yake kabisa na sio ya Nasibu. Do. So hii hapa anasema kwamba Diamond Platnumz anaitogwa ni mbaya lakini NJ wanamuona ni mzuri kwelikweli. So hapa anasema lazima kutakuwa na kitu ambacho NJ anacho ambacho Diamond Platnumz hana, ndio maana NJ wanamuona ni mzuri. Kwa sasa kwamba jicho la NJ mashallah, walai mimi jicho lake hulipenda sana. Kwa sasa kwamba ni kweli kabisa macho ya mama yake, lakini huyo mtoto kafanana sana na Diamond. Kwa sasa kwamba Wakenya tulijaliwa photocopy machine matumboni mwetu. Yakaja akasema Dylan peace, kwamba Dylan pia ni mjukuu wako mama, sinieti eh? Yakaja akasema kwamba no he is not. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba yakaja akasema Billnass ale mzigo kwamba Billnass ale mzigo mtoto asingiziwe chibu kweli. So hapa anasema eti Billnass ale mzigo mtoto asingiziwe chibu. Da. Mambo jamani yanaenda kuwa mazito sana kwa sababu watu wanang'ang'ania kweli kwamba bwana mtoto wa Hamisa Mobeto ni wa Billnass. Kwa sababu kwamba mapacha Simba na toto lake. Kwa sababu kwamba hapa Tanasha hakutumia nguvu hata kidogo. Damu ya Mondi huyu, damu ya Mondi huyu kabisa. Mwingine pia akaja akasema kwamba pacha kabisa hapo DNA ya nini sasa? Yakaja akasema DNA ni macho, ni kwamba DNA ni macho za daktari. Bwana, weka comment yako hapo chini na sita pita naona subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.